Burundi wanaofanya shughuli zao kule kupitia Tanzania. Kwanza nataka niwashukuru kwa kuendelea kutuamini, kuendelea kuitumia bandari ya Dar es Salaam. Kama alivyosema mhusika wa TPA hapa kwamba tuseme mizigo yote sasa, kwa sababu amesema asilimia 99 point, maana yake mizigo yote sasa inapita bandari ya Dar es Salaam.
Sisi ndio katika jumuiya ya Watanzania tunaoishi hapa Burundi. Tuna miaka zaidi ya 40 na kitu. Nadhani sisemi mengi. Nashukuru sana tena nafurahi sana.
Nafarijika kwamba ya Tanzania wamejiongeza, wamerudi. TPA tunashukuru, kama walivyosema ni gateway ya Burundi. Lakini wa Burundi wenzangu, tugira mahoro Imana murakomeye twese.
Viongozi wetu wa kitaifa na kimkoa mmekuwa mkihimiza ujirani mwema na ushirikiano miongoni mwa wananchi katika mipaka yetu kwa lengo la kuimarisha ushirikiano, usalama na kuleta ustawi kwa watu wetu wa mataifa haya mawili.
Tumefurahishwa na ujio wenu kwa kuja kujiunga nasi wakati tunatimiza miaka 60 ya baada ya mapinduzi. Kwa niaba ya Itracom tungetaka kwanza tukamshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kama jina linavyosema ni mama, amekuwa mama yetu. Kama Itracom, wakati alitutembelea alitualika au alihamasisha wawekezaji wakaweze kuja Tanzania na kuweza kuwekeza pale.
Tunafanya diplomasia ya kiuchumi, na napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uvumbuzi wenu na ubunifu katika diplomasia ya kiuchumi.
Nimefika huko Zanzibar kwa mara moja, nipata taarifa kwamba mko mnataka kufungua free zone. Sasa kitu nitaka kujua kama ni kweli, mnikaribishe nikiwe kufanya biashara huko.
Ndugu yetu amezungumzia kuhusu swala la free zone. Ni kweli kwamba Zanzibar tunategemea kuanzisha free zone. Tumeshaweka ile regulatory framework na legal framework. Bado sasa hivi kupata wawekezaji kuja kuinvest katika free zone zetu, na kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwaalika, kuwakaribisha wote wenye nia ya kufanya hivyo. Karibuni sana, na sina shaka kabisa mtapata mafanikio makubwa.